Mwaniaji urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameahidi kuangamiza umaskini na kubuni nafasi za ajira kwa vijana iwapo atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Raila anayefanya ziara ya siku 4 katika eneo la Pwani amesema kwa vijana ndio wengi humu nchini na wanafaa kusaidiwa kutoa mchango kamili kwa ustawi wa taifa hili.
Kikosi cha Azimio la Umoja One Kenya kikiongozwa na mwaniaji urais Raila Odinga kilianza ziara ya siku 4 katika eneo la Pwani kuupigia debe muungano huo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Miongoni mwa ahadi ambazo Raila alitoa kwa wakazi wa kaunti ya Tana River ni kushughulikia janga la mafuriko ya mara kwa mara na pia kuangamiza umaskini.
Tunataka kufanya mambo ya irrigation hapa Tana River. Kuna eneo mingi hapa ambayo mvua ikinyesha kule juu inakuja, mnakuwa na mafuriko mingi sana hapa. Tunajenga bwawa hapo, kazi ile mbio maji inakuja tunavuna. Manake maji inakuja hapa namna hii, inaingia kwa mto, inaenda baharini. Lakini bahari haina haja na maji. Bahari iko na maji ya kutosha.
Raila pia aliahidi kwamba iwapo atachaguliwa kuwa rais, atahakikisha kuwa vijana wa eneo la Pwani wananufaika kutokana na nafasi za ajira katika sekta ya uchumi wa rasilimali za majini.
Tunaomba inshallah Mungu akukujalia ukipata hii hatamu utambue vijana wa Tana River hawana ajira na ajira iko chini. Your Excellency, kuna kazi port ya Lamu, tuko majirani na hii port ya Lamu, lakini hawa vijana hawapati ajira hii port ya Lamu.
Iko ne, tunajua sera kamili vile tunataka kufanya. Hii Tana River iko na rasilimali mingi zaidi. Hapa mko na mali, iko mifugo mingi zaidi ambayo tunaweza tunapeleka mahali tunawesha zinakuwa nini kubwa kubwa, alafu tunapeleka kwa bahari, kwa kule nini bandari ya Lamu na kwenda kupeleka kule Arabuni, tunapata pesa mingi zaidi.
Wakati huo huo, jopo la uteuzi wa mgombea mwenza wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya liliahirisha hadi kesho ripoti yake kuhusu wagombea watatu waliopendekezwa kwa wadhifa huo. Kamati hiyo ilisema iliamua kufanya hivyo kwani mwaniaji urais wa muungano huo Raila Odinga hakuwepo jijini Nairobi. Jopo hilo linatarajiwa kuwasilisha majina ya wagombea hao watatu waliopendekezwa kwa mwaniaji urais wa muungano wa Azimio na Rais Uhuru Kenyatta, ambao watafanya uamuzi wa mwisho. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.